Wakati huu mtazamaji wa Domeco TV, karibu sana kwenye Mdundo, ambapo hapa tunakupitisha kwenye habari za kiburudani za ndani na nje ya Tanzania. Mwongozaji wako mimi naitwa YG, so twende straight kabisa kwenye Mdundo, tukianza na habari za hapa hapa nchini kwetu Tanzania. So story ya kwanza inamhusisha CEO wa Pluto Republic ambaye ni producer ama ni mtayarishaji wa muziki kutoka hapa hapa nchini Tanzania ambaye ni s2kizzy, ambapo yeye sijui alikuwa anafikiria nini, lakini kupitia mtandao wa Instagram ameweza kuja kuwasifia comedians. Comedians ambao ni wachekeshaji wamekuwa ni watu ambao kidogo wanasemwa sana na watu, hawajui kuchekesha, mara wanaojua kuchekesha ni baadhi. Kwa hiyo s2kizzy akaja kuwapa maua yao hawa wachekeshaji, ambapo akaandika kwamba kiukweli comedians wa Bongo ni noma sana, yani noma na nusu, wanajua sana. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa comedians wa Kibongo, jamaa wanafanya noma sana, kuanzia content zao, ideas zao, kila kitu noma. Kiafrika Afrika ni namba moja, hao wengine wa nchi nyingine hao ni brand tu, ila swala la kuchekesha tu hawatuwezi. Hakuishia hapo, akaja kuwatag baadhi ya comedians. Unajua comedians wako wengi, lakini baadhi ya waliowatag yupo Eliud Samuel, yupo Nanga, yuko Joseph Edberton, yupo Azaboy, yuko Ndaro, yuko Joel Master, yuko TX Dula, yupo Kipotosh, yupo Shafi Brand, yupo Steve Mosi, yupo Leonardo, yupo Louis, yupo Uncle Musa, yupo Asma Jamida, yupo Mr Black, Mama Chanja, Mr Mwanya, Said Said, Uncle Nzala na Kidege. Lakini kwenye comment section wamekuja baadhi ya hawa wachekeshaji wamekuja pia kucomment. Said Said akaandika zombi sikutaji, Umafa akaweka emoji ya vimoto. Kiprosha akaandika kesho anakuja studio kutoa kibao kinaitwa Comedians Noma, nitawashirikisha wachambuzi. Asma akaja aka comment naye akaandika Salmin, akaweka kiemoji cha sura na makopakopa. Baba Nchela akaja akaandika kaka, kama hujalewa agiza tena nalipa, akaweka emoji ya kucheka na vimoto. Kidege akaja akaandika zombie straight neck. Ngoja nimcheki Ndaro tuje tumalize hit song yetu. Ndaro akaja kuweka zombie na wengine na wengine. So wewe ambao unatazama Domeco TV na unatazama Mdundo kwa wakati huu, hebu toa maoni yako useme, je, kweli alichofanya Zombi kuwasifia hawa wachekeshaji, je, ni kitu sahihi ama sio sahihi? Au wewe unaona kwamba hawa wachekeshaji wanachekesha kweli ama tu wanatuigizia? So story nyingine inamhusisha msanii Harmonize kutoka hapa hapa nchini Tanzania ambaye ameweza kumwagia mafedha, fedha za Kitanzania kwa meneja wa kwake Diamondplatnumz ambaye ni Sallam SK. Harmonize amefanya hivyo kwa sababu ni birthday ya kwake Sallam SK, mwenyewe wanamuita Don Mendez, ambapo tunaona kabisa kwamba msanii Harmonize anamwaga vibunda vya fedha, vingine anatoa mfukoni anavimwaga kwa Sallam SK, ambapo party hiyo ilifanyika kwenye moja ya club za kwake Sallam SK yeye mwenyewe huko Dar es Salaam, Tanzania. So yeye Sallam SK anaongea zake kwenye mic, Harmonize kazi yake tu ni kumwaga fedha, sio shida zake kabisa kabisa ya. So regardless ya kwamba Harmonize hayuko WCB tena, na Don Mendez yeye yuko WCB na ni manager wa kwake Diamondplatnumz. So Mwijaku kidogo yeye alikuwa na makelele, ana yeye ni kuongea tu, akasema Mwijaku jamani usikilize, lakini ndo ameshoot hiyo video nini, akawa anaongea. Kwa hiyo kwa watu wengi imekuwa ni very shocking kwa sababu tulitegemea labda wao wawili hao au mtu ambaye unafanya kazi WCB ukitoka basi hauwezi ku bond na wale watu ambao wako WCB tena, yani hatuoni that bond ambayo ilikuwa mwanzo ambapo walikuwa kwenye label na wakiwa out of label. Kwa hiyo wewe ambao unatazama Domeco TV kwa wakati huu, hebu toa maoni yako kuhusiana na hili swala. So tukienda nje ya Tanzania, story ya kwanza inamhusisha mtunzi wa nyimbo na msanii kutoka nchini Marekani ambaye ni Dua Lipa, ambaye Dua Lipa bwana yeye ameishtaki kampuni ya Samsung Electronics. Ehe. Sasa mashtaka ambayo amewapa Dua Lipa Samsung Electronics ni kwamba kampuni hiyo imetumia picha yake bila ruhusa yake. Yaani wametumia picha yake bila ruhusa yake. Na hiyo picha waliotumia wametumia kwenye maboksi ya TV zake. Yaani kwa mfano si ile ukienda kununua TV si unakutana na box. Sasa kwenye ile box kuna picha ya Dua Lipa. Ehe. So baada sasa ya Samsung kutumia picha ya Dua Lipa bila ridhaa yake, yeye akaona aende akawashtaki. So madai ya kwake Dua Lipa, yeye anadai kwamba Samsung waliweka picha yake kwenye vifungashio vya TV ambazo zilikuwa zinauzwa huko Marekani, lakini pia picha hiyo ambayo imewekwa kwenye hayo maboksi ya TV ilidaiwa kwamba ilipigwa mwaka 2024 huko backstage kwenye tamasha la Austin City Limits.
Na yeye mwenyewe anasema kwamba hakutoa ruhusa yoyote ya yeye kupigwa picha wala kulipwa kwa matumizi ya picha hiyo. Sasa Dua Lipa mwenyewe anataka fidia ya angalau dola milioni 15, ambayo tukiconvert kibongobongo hapa ni sawasawa na bilioni 40 na ushee fulani hivi. So Samsung wao hawajatoa tamko lolote bado, lakini kesi bado iko mahakamani, lakini Dua Lipa yeye ndo ameomba hivyo. Lakini kwenye mitandao huko ya kijamii baadhi ya mashabiki wa Dua Lipa wamevutiwa na swala la kumuona yeye kwenye haya maboksi, lakini wengine wakiwa wanasema kwamba wamenunua TV hizo kwa sababu wamemwona Dua Lipa. Yaani wamevutiwa kununua TV hizo kwa sababu wamemuona Dua Lipa yupo kwenye boksi pale. Kwa hiyo ndio maana mtu amenunua TV. Kwa hiyo tayari mawakili wa Dua Lipa wameweza kuwasilisha screenshot hizo baadhi za hao mafans na wameweza kuonyesha huko mahakamani. So wewe ambaye unatazama Mdundo kwa wakati huu, na kushauri ukija kuona picha yako iko mahali popote ambapo wewe mwenyewe haujui umefikaje fikaje hapo, umeona video yako iko mahali haujui umefikaje fikaje hapo, ndugu yangu nenda kashtaki. Kwa sababu haya ni matumizi mabaya kutumia picha yako bila ridhaa yako wewe binafsi. So story ya mwisho kwa siku ya leo inamhusisha msanii Ne-Yo ambaye kama unavyojua Ne-Yo yeye ana girlfriends wake, yani wachumba zake ni watatu, na wote anadate nao kwa wakati mmoja na wanajua na they are a very happy family. Ambao wachumba zake mmoja anaitwa Ariel Hill, mwingine anaitwa Christina na mwingine anaitwa Monet. Sasa Ne-Yo kuna interview au kwenye podcast ambayo alifanya inaitwa Sorry We Are Cyrus, alizungumzia yeye kukosa deals au kukosa brand partnerships kwa sababu ya mahusiano yake aliyokuwa nayo, yaani na mahusiano na wanawake watatu kwa wakati mmoja. Yaani alichokisema Ne-Yo kinamaanisha kwamba kuna kampuni ambazo wanaona wao kwamba hawawezi kusupport yani hiyo lifestyle yake ambayo Ne-Yo yeye yuko nayo. Sasa kupitia mtandao wa Instagram, Ne-Yo anazidi kuwaonesha watu kwamba yeye na girlfriends wake yani bado wako sawa na ndo kwanza wana anniversary, yani wametimiza miaka 3 kwenye mahusiano. Jamani, jamani. Sasa alichoweza kuandika Ne-Yo kupitia mtandao wa Instagram akawa ameandika, watu wengi wanaweza tu kufikiria jinsi inavyohisi kuamka na ukiwa na tabasamu kila asubuhi, ukiingia kwenye siku yoyote inayokuja ukiipenda maisha, ukijua timu yako ni imara na upendo ni wa kweli. Kwa wengi hii ni ndoto tu, lakini kwetu hii ni halisi, na ninawatambua nyote kama baraka mlivyo. Tumekuwa sisi kwa takriban miaka 3 sasa. Tumepitia juu na chini, siku za mvua na siku za jua na kadhalika. Mazuri yamezidi mabaya kwa kila namna. Bado hatujafikia kile tunachotakiwa kuwa. Hatimaye sote bado ni watu tunaoendelea kujijenga, lakini nitalingana na juhudi zenu, nitapenda kwa moyo wote na tutaendelea kufanya maisha yawe mazuri kwa kila mmoja wetu. Watu waseme wanachotaka kusema, sisi tuna furaha hapa na tutaendelea kuwa hivyo. Na wapenda nyote kwa kila kitu nilicho nacho. Akawataja sasa wachumba zake pale ambao ni Ariel Hills, Daddy's Pretty Baby na Phoenix Feather. Alafu akamalizia PPG zangu daima, hongera ya maadhimisho ya miaka 3. Jamani ndugu zangu, hili penzi liko very serious. Kumbe haya mambo yanawezekana kwa yani kabisa kabisa. Kwa hiyo wale watu ambao wanaolewa ndoa za wake watatu wanne, mvumilie tu, haya mambo yanawezekana kabisa. Lakini kwenye mahusiano ya mtu hakuna kutia neno. Anyways, kwa siku ya leo mimi ndo nimehitimisha mdundo kistaili hiyo. Asante sana kwa ambao mmeweza kutazama na kusikiliza pia. Natumai tutakuwa mpata chochote kitu, lakini pia usisahau kucomment, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika official DOMECO Media Lab. Tukutane tena siku nyingine. Mimi naitwa YG. Bye.